Mjinga mmoja wewe. Unapata wapi ujasiri wa kuchukua simu yangu na kwenda kuuza? Dorin, unanitafuta eh? Kuna kitu nakitaka kutoka kwangu. Sasa endelea, utakipata.
Nimefurahi sana kukuona Tashi. Nilikumisi sana. Mambo?
Poa. Za wewe na za huko ulikotoka?
Mimi niko poa. Namshukuru Mungu ameweza masomo yangu salama.
Okay. Umerudi lini kwanza? Maana imekuwa ghafla sana kukuona.
Mimi nina kama wiki mbona. But nimuuliza sana kaka kuhusu wewe, lakini hakuwa anipi majibu yoyote.
Mbona nilikuwa naye leo na hajaniambia kama wewe umefika. Ah, tuachane na hayo kwanza. Karibu sana Tanzania.
Asante. But nimefurahi sana kukuona eti. Umezidi kuwa handsome.
Mbona niko vile vile. Acha nikuache basi. Tutaonana wakati mwingine.
Moyo wangu ulinigusa mara ya kwanza tukonana, tabasamu lako laini, roho yangu ikasalimu amri, ukaweka nuru moyoni. Ukitembea mimba ya hewa husimama, ukicheka dunia yangu hutulia. Umenipa.
Vipi? Kuna tatizo?
Tatizo hakuna. Ila kama unahitaji liwe tatizo, linaweza kuwa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kama ikitokea nimehitaji namba yako na ukaninyima, hiyo ndo maana yangu.
Karibu. Vipi? Mbona niangalia kama hivyo? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Ila ukitaka liwe tatizo, litakuwa tatizo. Sikia nikwambie Kicheko. Naomba simu yangu.
Simu? Simu gani unayozungumzia wewe?
Kicheko, mimi na yeye tunaheshimiana sana. Sitaki fikia hatua kutokutaka kuheshimiana. Ninachotaka simu alokupa Dorin. Kabla sijakuitia kelele za mwizi nikakudhalilisha hapa.
Oa, sikia nikwambie hawa. Ni kweli Dorin aliniletea simu na nikampatia kiasi cha pesa. Pia mimi nadhani ungerudi kwanza nyumbani ukaongee vizuri na mdogo wako. Mkishafikia mwafaka, mletee kiasi changu cha pesa, niwape simu yenu.
Unasemaje? Kicheko, naomba simu yangu kabla sijakuchafua. Nataka simu yangu.
Oa, oa, oa. Huko ulipofikia ni pabaya dada yangu. Nitakuja kukuharibu sura yako sasa hivi. Naomba utoe michano yako kwenye shati langu. Faster! Mademu wengine bana, kama na mapepo. Na nabati leo amenikuta sina mudi ya ugomvi. Yaani ningemvunja mikono yake ile.
Mambo.
Poa. Vipi? Kuna usalama mitaa hii?
Yeah. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Kwa sababu sijatarajia kabisa kama nitakuona leo katika mitaa yetu.
Usitake kuniambia humu ndo unapoishi.
Ya. Hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu ndani basi.
Asante, nitakaribia wakati mwingine. Nitakuwa mgeni rasmi kwako.
Jamani, angalau tie baraka tu ya maji ya kunywa tu.
Hapana bana, tufanye wakati mwingine. Naamini utanichoka tu.
Wewe ni kuchoke jamani. Na sidhani kama naweza nikafikiria hivyo.
Kweli? Basi kama ni kweli, nilikuwa naomba kitu kutoka kwako.
Kipi hicho?
Nilikuwa naomba unisaidie namba yako ya simu ili siku nikija iwe rahisi kukupata.
Oh. Basi sawa.
Sorry. Nimeacha simu nyumbani.
Basi usijali.
Asante.
Bwana, nadhani lile sio chaguo, bali ni zaidi ya chaguo.
Ukiwa na maana ipi hapo?
Kiuhalisia vitu vizuri huwa vinaonekana. Yaani yule mtoto ni mkali mpaka kauzidi huo ukali wenyewe, na kikawaida huwa anatafunika hata bila chumvi, na anastahili kabisa hata kuwa mke wa mtu.
Inawezekana ikawa kweli, lakini hakuna ukweli wowote hapo.
Kivipi yani?
Asante sana mpenzi wangu. Nilimisi sana hiki kitu. Angalau leo nimepoza joto la roho yangu.
Kwanza futa hiyo kauli ya kuniita mpenzi. Umetoa wapi?
Ukiwa na maana gani Abi?
Karibu mpenzi.
Asante mume wangu. Abi, kwani huyu mwanamke hapa nyumbani kwako anafuata nini? Hali ya kuwa umeshaniambia kwamba mliachana naye. Unajua mimi sipendi kabisa kumuona akiwa karibu yako.
Kuhusu huyu mwanamke usijali, sidhani kama utamuona tena huyu king'ang'a.
Binti, labda nikushauri tu kitu ambacho kitakusaidia. Ukiachwa, achika. Using'ang'anie sehemu ambayo haupendwi. Na tena nikwambie tu, Abi hakupendi hata kidogo. Na labda nikupe onyo. Siku nikirudia kukuona tena na mwanaume wangu.
Hivyo ndo alivyokuambia eh? Basi sawa. Nadhani sipasi kutumia nguvu nyingi wala kutumia mdomo. Vitendo vitaongea.
Unamaanisha nini kusema hivyo Rita?
Nimeomba vitu vyangu kwa usalama tu na kwa amani. Naona mnatumia ubabe. Sasa basi, nitatumia njia ya pili. Ikishindikana ya pili, basi hata ya tatu itatumika.
Kwa wewe unavyoona, njia gani ukiitumia itakuwa na manufaa kwako?
Zumba.
Ya kwanza, ya pili au ya tatu?
Zumba.
Zumba vevo kazagira.
Zumba. Zumba.
Zumba vevo kazagira.
Zumba. Zumba.
Zumba vevo kazagira.
Zumba. Zumba.
Zumba vevo kazagira.
Zumba.
Zumba. Zumba vevo kazagira.
Zumba.
Unataka vitu vyako sio? Ingia ndichi kachukue.
Eh?
Umenielewa haujanisikia? Nakuuliza, si unataka vitu vyako? Ingia ndichi kachukue. Ingia ndichi basi, chap kwa haraka, mbona hivyo?
Zumba.
Zumba vevo kazagira.
Harakisha bwana.
Zumba. Zumba vevo kazagira.
Zumba.
Zumba. Zumba vevo kazagira.
Zumba.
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 Zumba vevo kazagira.
Zumba.
Huyu Zumba huyu Zumba.
Zumba.
Unaweza ukaniambia kilichokufanya uniite hapa? Maana nina haraka sana.
Kwanza sidhani kama unachukua kuwa na haraka hivyo, kwa sababu jambo ninalotaka kukuambia ni nyeti na linahitaji utulivu eti.
Sasa hapo kwenye utulivu huwezi kuupata kabisa. Labda ninachoweza kukupa ni dakika chache tu za kuongea kabla sijachukua maamuzi ya kuondoka.
Sawa. Sidhani kama kuna haja ya kuanzia mbali sana. Kiufupi mimi najihisi nina mimba. Na sio kwamba najihisi, nimeona dalili zote zinazoonyesha kuwa nina mimba.
Yaani una mimba?
Ndiyo, nina mimba.
Sawa, umekuwa sasa. Labda nikutakie tu uzao mwema.
Bado sijakuelewa. Uzao mwema kivipi?
Pinki, wewe umeniambia una mimba hapa, au nilikuwa sijakusikia vizuri wakati unaongea?
Ndiyo, nina mimba. Sasa utasemaje niwe na uzao mwema wakati unajua kabisa hii mimba ni ya kwako?
Sasa hapo ndo tunatakiwa tuheshimiane. Hiyo mimba ni ya kwangu kivipi? Imeingia saa ngapi? Muda gani?
Saa ngapi?
Nisikize Pinki, usitaki kunifanya mimi ni mtoto mdogo kabisa. Hiyo mimba imeingilia wapi? Yaani wewe ulishawahi kusikia wapi kuna mimba inaingia siku moja? Yaani kwenye lile pagalo juu. Oya, sikia. Hizo habari sitaki kusikia kabisa. Tena univungie. Hiyo mimba kampelekee huyo mwenye nayo, sio mimi. Pumbavu.
Odindi.
Maisha yangu nilikukabidhi ukasema unanipenda, madhaifu yangu utayavumilia.
Odindi.
Moyoni jeraha uloweka moyoni mwangu halitapona, yani jeraha kisa masikini sina cha kukupea, yani jeraha uloweka moyoni mwangu halitapona, yani jeraha kisa masikini sina cha kukupea. Ninayempenda nipendi, yanapenda mwingine, kuliko nyuma penzi, tapata wapi mwingine? Uliahidi utanienzi na utaona mwingine, umenifanyia ushenzi, eti umepata mwingine. Moyoni mwangu umenachia kidonda kisichopona, ndani ya moyo wangu umenachia jeraha. Maisha yangu nilikukabidhi ukasema unanipenda, madhaifu yangu utayavumilia. Moyoni jeraha uloweka moyoni mwangu halitapona, yani jeraha kisa masikini sina cha kukupea, yani jeraha uloweka moyoni mwangu halitapona, yani.
Futa machozi. Nyamaza na acha kabisa kulia. Kulia inatakiwa iwe sehemu ya mwisho kabisa ya pale unapoona kila kitu hakipo upande wako. Wewe ni msichana mzuri sana na mwenye kila sifa ya kila namna. Sasa sahau kuhusu yeye na uangalie sehemu ambayo ya furaha yako ilipo. Tizame usoni. Kile ambacho unachokiona katika macho yangu namaanisha sasa. Dori, nakupenda. Naomba unipe nafasi nirejeshe tumaini ambalo nililopotea ndani ya moyo wako. Dori, nipe nafasi. Nipe nafasi nikupe furaha. Furaha ambayo hautojutia katika maisha yako. Wewe ni msichana mzuri sana na hujaumbwa kwa ajili ya mateso. Umeumbwa kwa ajili ya furaha. Naumia sana nikiendelea kuona sura yako ikiwa na majonzi. Naumia sana nikiona unakosa amani kwa ajili ya mtu mmoja. Nakupenda sana. Nakupenda sana tena sana.
Nahitaji niwe nafasi katika moyo wako. Nahitaji niwe furaha katika moyo wako. Sipendi kuona machozi yako yakitoka ndani ya sura yako. Sipendi nikiona machozi yakitoka ndani ya macho yako. Sipendi nikuona amani imetoweka kabisa ndani ya sura yako. Nakupenda. Nakupenda.